Ndugu, leo nakuletea kitu hapa. Hii inajulikana kama hibiscus. Hibiscus. Mti wa hibiscus hii ni jamii ya Rosella. Rosella ni species, ziko ni familia moja. Sasa hibiscus bwana, ni dawa moja nzuri sana. Leo nataka nikuelekeze faida zake. Of course majani yake yanavutika, unaweza ukatengeneza mlenda. Wazambia wanatumia kama mlenda, wanakula kabisa isi. Yeah, yani nimeshuhudia kabisa, yani wanatengeneza mlenda then wanatumia majani ya hibiscus. Ukichukua haya maua alafu ukachemsha vizuri maua ya hibiscus kama unavyoona, ukachemsha vizuri, ni nzuri sana kwa mtu mwenye pressure, hasa pressure ya kupanda, high blood pressure. I say itakusaidia sana. Haya maua yake unayachemsha, then unachanganya na pilipili cayenne. Pilipili cayenne hii ni bonge la dawa. Kwa hiyo ukichukua haya maua alafu ukachanganya na unga kidogo wa pilipili cayenne ukawa unachemsha, kwa wewe ambao una pressure, lazima pressure yako itakaa vizuri, lazima pressure yako itakaa vizuri. Kwa hiyo ni nzuri sana, itakusaidia sana, lakini pia hata kwa mzunguko wa damu ni nzuri sana. Nitaenda kukuelekeza namna ya kutumia. Kwa mtu ambaye ana shida ya cholesterol nyingi, lehemu ni nyingi, chukua tu maua haya, changanya na pilipili mtama ama pilipili manga tunaita, ama ukachanganya tu na pilipili cayenne, ukawa unakunywa nusu glasi kutwa mara mbili, nusu glasi kutwa mara mbili. Kiasi cha kuweka unaweza ukanipigia nikakuelekeza ni kiwango gani utatumia, lakini itakusaidia sana. Hata haya majani yanatumika, wenzetu wanatumia kama mlenda huko Zambia, na mimi nilishangaa. Kwa hiyo haya majani ambayo hata wewe unaweza ukafanya nini ukatafuna. Lakini pia kama unapumua kwa shida, unakuwa na uzito mkubwa, chukua tu huo mchanganyiko, tumia. Unaona, tumia hibiscus pamoja na pilipili cayenne, na hata kwa vidonda itakusaidia sana, yani vidonda vya tumbo ulcers, na pengine ina faida nyingi sana. Hebu comment hapo chini faida zingine, ili na mimi niweze kujifunza.